Amesema imeona kuna mapungufu katika usimamizi wa sekta ya uwekezaji na kuamua kufika kwao kwa ajili ya kuwakumbusha sheria zinazopaswa kutekelezwa, hivyo kitendo alichofanya baadhi ya wamiliki hakileti taswira nzuri. Akizungumza alipokuwa akikabidhi tamko la serikali kwa wawekezaji wa hoteli za kitalii Zanzibar, amesema ni vyema wawekezaji hao kufuata na kutii sheria za nchi ili kuepusha usumbufu unaoweza kujitokeza kutokana na ukiukwaji wa sheria. Amesema serikali imechukua hatua hiyo jiti baada ya kuona changamoto za ukiukwaji wa sheria kwa baadhi ya wawekezaji zinazosababisha usumbufu kwa wananchi na upotevu wa mapato ya serikali.
Sisi tumekuja kwa sababu ya masuala kama hayo, kwamba baadhi ya mahoteli haya, baadhi ya hizi taasisi hizi uwekezaji ambao serikali ndio inawasaidia kuwapitishia miradi yao. Halafu sasa serikali hiyo inadharauliwa. Sababu hii si kesi ndogo. Angalia hapa ni taasisi ngapi zimekuja. Kila taasisi wako hapa. Tuje tuzungumze, tufahamiane. Na sisi ujio wetu wala si kuja kwa jazba wala chochote. Tuje tuwaelimishe, mfahamu umuhimu wa serikali kuwepo, mfahamu masuala ya kulipa kodi, mfahamu masuala ya taasisi ya serikali kupata taarifa zinazotakiwa. Kuna malalamiko ya kwamba baadhi ya hoteli wanalipisha dola 100 kwa mfano kwa chumba, lakini serikalini wanasema wanalipisha dola 50. Kwa hivyo kodi hizi mnafanya sivyo, ni kinyume cha sheria. Na inabidi sasa tufate taratibu za kisheria kuhusu hii dharau ambayo umetufanyia.
Akitoa maelezo juu ya tamko hilo la serikali kwa wawekezaji, mwanasheria wa serikali kutoka ZIPA, Shida Makame, amesema miongoni mwa sheria zinazotakiwa kutiliwa mkazo ni pamoja na kuondolewa vikwazo katika matumizi ya fukwe kwa wananchi na watumishi wa serikali, ulipaji kodi na utunzaji wa mazingira.
To the expectation of the government, some of investors do not comply with these laws and regulations. Therefore, the government would like to remind all investors in the country to abide with the following conditions.
Baadhi ya wawekezaji hao wameiomba serikali kuchukua hatua zinazostahiki wanapowasilisha kero zinazoathiri biashara ya utalii pamoja na kusababisha kutoelewana na jamii. Nikiripoti Jamila Thabit, ZBC.